Leo ni siku kubwa yenye kauli inayosema tutunze mazingira kwa kupinga matumizi ya mifuko ya plastiki. Mifuko ya plastiki inaharibu ikolojia ya maji ambayo maji yanatumiwa na viumbe hai ukiwemo binadamu. Kwa hiyo kwa kufanya hivi, kwa kuendelea kutumia matumizi haya ya plastiki, ndiyo yanayoleta sumu. Mti mmoja ukiupanda huu mti mmoja unaondoa tani takribani 1150, wataalamu wanasema. Huu mti carbon, hewa mbaya ambayo sisi wanadamu kazi yetu ni kuitoa ama kuizalisha. Kitu kinachotusababisha tuendelee kuishi vizuri ni utunzaji wa mazingira kwa kupanda miti. Niendelee kupongeza jitihada kubwa. Nimekuja Musoma, nimeona ni moja ya mfano ya mikoa ambayo inaleta tija katika mazingira, ambapo viongozi wake kuanzia mkuu wa mkoa mpaka kiongozi wa chini kabisa wanajali habari ya kutunza mazingira.
Hivi karibuni tumeshuhudia mabadiliko ya hali ya hewa kwa maana ya nyakati zetu na majira yetu ya mvua, lakini pia katika baadhi ya maeneo yanayozunguka, hata kama tuko mjini, lakini ni wazi kwamba ule uoto wa asili kwa kiasi kikubwa umeanza kuathirika katika maeneo yetu ya pembezoni mwa ziwa na maeneo ya makazi. Kwa hiyo tutatumia siku hii kutumia uwepo wako katika kutuhimiza, lakini kuhakikisha kwamba nchi yetu, maeneo yetu yanakwenda kuzaliwa upya na kutimiza maelekezo ya serikali ya kuhakikisha kwamba tunapanda takriban miti milioni 1 katika maeneo yetu ya mji wetu wa halmashauri ya manispaa ya Musoma.
Uvutaji wa hewa. Plastiki inayotupwa na kuteketezwa baada ya kutumiwa mara moja tu hudhuru afya ya binadamu na bayoanuai na kuchafua kila mfumo ikolojia kuanzia kwenye kilele cha mlima hadi chini ya bahari.
Pokeeni salamu fupi hizi kutoka kwa viongozi wangu, kamanda wa kanda ya Ziwa, mhifadhi mkuu Bakari Mohamed Salim, lakini pia kutoka kamishna wa uhifadhi Profesa Dos Santos Silayo. Wanasema kwamba wanafahamu jitihada na juhudi zinazofanywa na wanaMusoma hasa katika utunzaji wa mazingira pamoja na uhifadhi wake, hususan katika njia ya upandaji wa miti.
Bodi ya Maji inashirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo manispaa ya Musoma, lakini zikiwepo wilaya mbalimbali za mkoa wetu wa Mara katika swala zima la uhifadhi wa mazingira na vyanzo vya maji. Tuna imani kubwa na mazingira yakiwa yamehifadhiwa vizuri, tunategemea kuwepo na vyanzo vya maji ambavyo pia ni endelevu na safi. Kwa hivyo nitoe rai kwa wananchi wote wa manispaa ya Musoma, lakini pia na mkoa wa Mara kwa ujumla, ya kwamba tuendelee kuhifadhi vyanzo vyetu vya maji, tuendelee kuhifadhi mazingira, kwani mazingira ndio uhai wa kila kitu.